Hata shilingi 500,000 na ukapata mapato. Umelima kwa muda mfupi, lakini pesa nyingi inaingia. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, tulime kilimo kichuguu, bustani kichuguu, na kuna bustani mfuko. Hii hapa unatengeneza mfuko wako wa kawaida, lakini unapata mboga za aina zote. Bustani mfuko ni nzuri na ina faida, ina pesa nyingi kiuchumi, na pia unapata afya nzuri ukila mboga mboga. Asante. Tarehe 2 watakuja kutembelea banda letu, kwanza waone kitalu cha mboga, na hata kama ukiwa na eneo dogo unaweza ukauza pale, unapata 100,000 kwa hesabu ya haraka haraka au zaidi. Yaani pale unaweza kupata zaidi au 100,000, ni mtaji tosha. Baadaye ukaja kukaanga chips mayai ambayo ina last for longer. Kwa hiyo sasa, wataalamu, naomba tujipange vizuri. Tutakuwa na vijana wengi wa kidato cha 5 na 6 kutoka shule ya sekondari ya Usongo. Kwa hiyo watakuja wale wasichana, watakuja kujifunza namna ya kuweka vitalu na biashara, kwa sababu kama akishalima anaenda kuwa mfanyabiashara hata kama kasoma business studies. Sawa eh? Kwa hiyo sasa ile tarehe 2 tujiandae kupokea ugeni mkubwa. Kwa sababu kule mimi nimeahidi vitu vizito na hii ni elimu kubwa. Yaani mtu akiwa na sit for exam anakumbuka kuna siku tulishatoka out tukajifunza namna ya biashara hii na kwendaje hii na hii. Alafu watatembea kwenye mabanda mengine, lakini la kwetu ndio wenyeji.
Sawa.
Asanteni sana.